Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rema pamoja na Cristiano Ronaldo. Ronaldo bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story aliweza kuposti watoto wake wakiwa wanacheza ngoma ya Countdown ya kwake Rema. Sasa mashabiki wa Bongo bana, baada ya kuona hiyo issue wamekuja kuhusisha na Diamond Platnumz ambaye kwa East Africa anasemekana ndo msanii mkubwa, lakini pia kitendo cha Diamond kuwa anarusha vijembe kwa wasanii wenzake wa hapa Bongo, halafu mziki wake hujafika popote. Wanasema kwamba ikitokea Ronaldo siku moja tu ameamua akawa akaposti ngoma ya Diamond Platnumz, let's say Zuena, au Yatapita, au ngoma yote ambayo inafanya vizuri ya Diamond ikapostiwa na Ronaldo, mtu pekee ambaye ndo mwenye followers wengi duniani Instagram akaposti Diamond anasema, watu wanasema kwamba atatukana, atatukana, atatukana kila mmoja hapa nchini kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kujikweza. Rema ngoma yake inapostiwa Insta story kwa Ronaldo, mtu ambaye ana followers wengi milioni 500 plus, anakaribia anafukuzia milioni 600. Alafu leo hii Rema wala havimbi wala hawezi kuwavimbia kina Wizkid wala kuwavimbia kina Davido, Burna Boy, lakini Mondi akitokea hivyo wanakwambia itakuwa ni kelele nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, itakuwa ni vurugu sana. Inabidi akubali kwamba bado safari bado, inabidi awe mpole, sio kuwa anarusha vijembe tu kwa sababu kawazidi labda views ndani ya mwezi mmoja. Watu wanasema hivyo jamani, sio mimi, ni mashabiki ambao wamejitokeza hapa baada ya hiyo video ya Rema kuwa imepostiwa na Cristiano Ronaldo mwenyewe, Cristiano Ronaldo mwenye followers milioni 500 plus. Hatari kweli kweli. Sasa hebu tuangalie kwanza video wakiwa watoto wanaenjoy, watoto wa Ronaldo pale nyumbani kwake. Alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya kuwa imepostiwa hiyo video.
The GOAT Ronaldo posted my song. The GOAT Ronaldo posted my song.
Karibu kutoka kuangalia, unaona kabisa vijana wanaenjoy ngoma ya Countdown ya kwake Rema. Alafu hapa sema kwamba sasa Zuena yenyewe itakuwa inapigwa nyumbani kwa John Raphael Bocco, mchezaji wa Simba. Jamani, watu na mambo wasema kwamba da, bora hata kwa Bocco, maana Bocco ni star tayari. Yaani inapigwa vigunguti huko vichocholoni. Wasema Diamond angekuwa ndo kapostiwa hivi jamani, sidhani leo kama tungeweza kula wala kupumua. Angeongea sana, angeongea mno, angetukana kila mmoja, na angesema kwamba hakuna msanii duniani ambaye kupostiwa Insta story na Ronaldo. Lakini kwa sababu ni wasanii ambao wameshazoea vitu kama hivyo, wao wala hawana shida kabisa. Wasema mahaba ya Alikiba inasikilizwa kwa babake na Diamond. Anasema kwamba da, Rema amepostiwa wala halingi wala haonyeshi dharau yoyote. Angekuwa ni ndugu yetu sasa hapa Mtandale, tungejua tu, tungejua hatujui. Wanasema kwamba amsingo nyumbani kwa Kaseke. Kwamba ngoma Amsingo again ya kwake Harmonize inasikilizwa kwa Kaseke, Deus Kaseke mchezaji wa Singida United. Unaweza kwamba nimecheka kweli kweli. Sasa inabidi we na Kaseke mkae chini mnyamalize tofauti zenu kwa kweli. Wasema kwamba da, nilikuwa nasubiri comment yako tu jamani. Nasema da, nimecheka kweli kweli kama fala. Wanasema kwamba mpuuzi kweli kweli, unamkubali Kaseke. Unasema kwamba aha, jamani, alafu wala halingi Rema. Huyo Rema hata halingi, ila sasa ingekuwa ni msanii wetu wa Bongo tungepata tabu sana. Wanasema kwamba wacha tu, yani walivyo edit clip za uongo eti dadake na Drogba anacheza wa. Imagine Cristiano Ronaldo na posti mwenyewe, Tanzania ingesimama. Eti kipindi kile ambacho ilikuwa of course alikuwa anacheza, alikuwa ni Pogba, dadake na Pogba walikuwa wanacheza ngoma, alikuwa kina Pogba, sio Drogba jamani, ni Pogba. Alikuwa anacheza ngoma ya wa kipindi imetoka, ilikuwa familia wanaenjoy muziki vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu walienjoy hivyo wakafurahia, lakini sasa Huyu hapa anasema kwamba wameedit. Wanasema kwamba nao kaweka jeje kacheki. Wanasema kwamba na Messi pia anasikiliza African Beauty ya Mondi. Wanasema kwamba da ise hapa wala mshikaji havimbi kwa chochote. Lakini sasa wangekuwa ni wasanii wetu wa Tanzania leo tungekiona cha moto, yani tungetukanwa. Angekuwa ni Konde Boy angeandika makala ndefu kwenye Insta story yake, lakini pia angekuwa ni Mondi angeandika na kutukana watu kwamba Tanzania hawajui kuimba mziki huko Wasafi. Wanasema kwa Zuena nyumbani kwa Juma Nyoso. Hapo sio tu kwa Ronaldo, sio kama napambana ya kwake Zuchu nyumbani kwa Shilole inasikilizwa. Wasema Zuena nyumbani kwa Chama, wasema Mahaba nyumbani kwa Mandonga. Aise jamani, nchi ni nchi ya ovyo sana. Kwa hiyo Mahaba ya Alikiba inasikilizwa nyumbani kwa Mandonga. Alafu napambana ya Zuchu inasikiliza kwa Shilole. Wasema kwamba famasiala nyie jamani, hii ni jambo kubwa sana. Ndio ujue kwamba wasanii wetu bado sana na hawawezi kuwafikia wasanii wa Nigeria kwa sababu nyimbo zao zinasikilizwa na watu wakubwa mashuhuri duniani. Wasema yatapita nyumbani kwa Kibu Dennis. Nasema kama mziki sio kuongea na kuimba jamani, mziki lazima uwaguse watu. Angalieni sasa jamani, miziki ya wenzetu inasikilizwa na watu wakubwa. Wasema angekuwa mwenzetu Diamond, yani sio mimi. Sasa sijui kungekuwaje. Wasema Feitoto anachapa mahaba ya Kiba. Wasema gombanianeni YouTube views, lakini wenzetu wanatupiga hatari kweli kweli. Unajua posti moja tu, yani kuposti posti moja kupostiwa na msanii kama okay, anasema kwamba unajua posti moja kwa Ronaldo inagharimu shilingi ngapi kukutoza, lakini hapo ameposti bure na watu wangapi wataenda kuifuatilia ngoma, na mtu tunajua kabisa ana followers milioni 500. Kwa hiyo manake hii ngoma inazidi kuwa inaenda kuwa popular zaidi na zaidi na zaidi. Wanasema kwamba yatapita nyumbani kwa Mangwaya. Asema kwamba Rema alijua bwana hii ngoma kwa kweli amejua kunyosha. Wanasema anaposti mwamba anasikiliza ngoma kama hiyo. Eti mimi ndo msanii namba 1 Afrika yote, usimba wako kwenu TZ sio Nigeria. Hiyo miwani yao ni pesa ya bwana Diamond. Yaani kupe ni kwamba hizo miwani walizovaa watoto wa Ronaldo, Diamond haingii hata robo kwa pesa zake zote. Kweli. Wanasema kwamba better than Diamond. Wanasema kwamba hamna, hawa watoto walikuwa wanacheza Single Again na Chitaki, ila nyie mmebadili sauti. Wanasema kwamba Kwikwi nyumbani kwa Ugali Sukari, Mahaba ya Alikiba nyumbani kwa Pierre, Chitaki nyumbani kwa Kibu Dennis huku anavuta mpepe. Wasema ameloa nyumbani kwa Mayele na kule yatapita nyumbani kwa Feitoto. Wasema basi nitongoze nyumbani kwa Feitoto. Wasema I say mmeona nyimbo ambazo zinapendwa na watu wakubwa ndio kama hizo. Zuena anajipiga mwenyewe. Zuena nyumbani kwa Khadija Kopa. Kifo hakina huruma kwa wachezaji wa Makolo. Sasa kwamba huyo dogo ni noma sana kwa kweli. Rema ameua mno na anazidi kukimbiza day after day, watasubiri sana kumfikia huyu kijana.